Wakaliua.
Anaitwa Essomba Cristiano Onana.
Cristiano tena.
Naam.
Cristiano.
Cristiano Onana.
Onana.
Kulikuwa kuna kitu kizuri kimoja tu ambacho nilikiona. Sisi tuna mpira na tuna siasa za mpira. Siasa za mpira zina nguvu kubwa kuliko mpira wenyewe. Na kwa kile ambacho amekifanya jana, ameanza kwa kuziwini kwanza siasa za mpira wenyewe.
Za mpira.
Edo amemtolea mfano Fiston Mayele aliwini kwanza kwenye mechi ya kwanza kabisa.
Tena ilikuwa ni Simba na Yanga.
Unamwona Skudu.
Yeah.
Skudu alifanikiwa kuwini siasa za mpira wa kwetu.
Za mpira.
Ndio maana walimwekea mpira pale. Si mtu mpira hata uweke kwenye komwe au dunde dunde, ni mpira ukikaa kwenye komwe sisi we are okay, kwa sababu tuko kumkoga mtani au mshindani wao wa karibu. Lakini ukijaribu kutazama jana, karibu wachezaji wote wageni walikuwa kwenye kiwango kizuri, unaweza ukaita, na hasa ukizingatia kwenye mechi ya kwanza bila kujali dakika ambazo wamezicheza. Nimewahi kuzungumza mara nyingi hapa, mpira wa Kitanzania hauna uvumilivu. Yaani pale pale unapoanzia shughuli inaweza ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo ulikuwa mwanzo mzuri sana kwa Onana. Goli lake linaendelea kubakia pale kwa sababu ndio goli ambalo wapenzi na mashabiki wa Simba ambao walikuwepo jana pale Benjamin Mkapa walikuwa wanalisubiri, na goli lilipatikana mapema kabisa. Jezi namba 6 Fabrice Ngoma. Yaani hii sasa ndio ilipaswa kuwa jezi namba 6 ya Young Africans. Huyo jamaa anajua mpira. Anautaka kuufanya mpira chochote kile ambacho yeye ndo anataka kuuelekeza mpira uende. Kwa hiyo na yeye ulikuwa ni mwanzo mzuri sana. Yamezungumzwa mambo mengi na amekuja kama mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, alikuwa na mwanzo mzuri. Ujaribu kumtazama Che Malone, kiwango kile kile, very comfortable. Unaweza ukafikiri ana misimu mitano akiwa na Simba. Hata ile kazi kubwa tulikuwa tunamuona Henock Inonga analazimika kuwa bora sana kujitofautisha na defenders wengine kuleta utofauti kwenye mechi kama ya jana. Kwa kuanzia haikuonekana hivyo kwa sababu anaye mtu pembeni ambaye ana quality ile. Na ukijaribu kutazama jana, hauwezi kudoubt ukiambiwa kwamba huyu ni MVP wa ligi ya Cameroon. Pamoja na kuwa Edo amewahi kuzungumza hapa mara nyingi kwamba ligi za Afrika Magharibi huwa zitengenezi quality zile kwa sababu wale watu wanaocheza zaidi ni nje. Lakini ukiona kwenye ligi, kwenye mchezo wa mpira wa miguu, macho ya watu wanaotazama mpira wa miguu wanaanza kuona strikers, wanakuja kuona viungo washambuliaji. Mara chache sana unakuja kukuta heshima anakuja kupewa mchezaji ambaye anacheza kwenye idara ya ulinzi. Ukimsikia mtu amekuwa MVP kwenye ligi yoyote na anacheza kwenye nafasi ya ulinzi, mtazame kwa mara ya pili, atakuwa na kitu cha kitofauti. Haiji kwa bahati mbaya kuwa MVP na unacheza kwenye idara ya ulinzi.